Ya nafsi, jambo ambalo kwamba ndilo linalotengeneza dunia, na dunia haiwezi kosa jambo hili, na ingekosa jambo hili basi dunia ingeharibika. Kwa hivyo tunakushukuruni sana viongozi wa MPF kwa kulifikiria jambo hili ambalo kwa muhimu sana na ambalo kwamba ni lazima liwepo ili litengeneze dunia. Katuhadithia Sheikh Omar madhumuni au sababu ya kuwa hii inakuwa inaleta mafunzo ya science katika nafsi ya mwanadamu. Na kweli namwambia Sheikh Omar, hii ndio dini, science ndio dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faqim wajhaka lid-din hanifa fitratallahi alladhi fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah, kwamba simamisha dhati yako uendeleze katika dini. Nini? Fitratullahi alladhi fatara an-nasa 'alayha, ambako maumbile ya Mwenyezi Mungu aliyoumba watu juu ya maumbile hayo. Kwa hivyo kuleta nafsi, kuleta masomo ya malezi ya science ambako ndio maumbile. Science ni maumbile, nature. Na ndio Mwenyezi Mungu katika aya nyingine akasema, huwa alladhi anzala minas samai, huwa alladhi anzala minas samai maa fakhrajna bihi thamarati kulli bihi thamarati fakhrajna bihi thamarati wa min aljibali judadun bidh wa humur mukhtalifun alwanuha wa gharabibi sud wa min an-nasi wad-dawabi wal-an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allaha min ulama min ibadihi ulama innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama. Akazitaja nature hapa, science, mambo mbalimbali, kama tuambie Sheikh Omar kwamba haya maumbile ya watu haya, maumbile Mwenyezi Mungu aliyoumba watu haya yamegawika sehemu mbalimbali. Katika aya hii kataja kwanza miti, mimea yote, akataja ardhi, ni aliyomo katika ardhi, mafuta, jambo gani, gesi na udongo na kila kitu na maji. Halafu akataja maumbile ya watu wanadamu, wa minan nas, alafu wadawab, na wanyama wote tena, alafu wal an'am, na wanyama tunafuga tunanufaika nao kwa kupata nyama zao na maziwa. Halafu akasema innama yakhsha Allaha min ulamai ulama, anayemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi katika waja wake ni wale ulama wenye kujua mambo haya ya maumbile. Kwa hivyo MPF tunashukuru sana kwa kutuletea njia za kujifunza mafunzo ya maumbile haya, tukafikia katika khashyatullah, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haya haya wenzetu na wao ndio wanaoshika yakawapotea watu haya haya. Kuna watu wanapotoa watu na kuwapotosha watu katika mimea, katika maji na magesi na kila na ardhi, kwa wanadamu, wanyama waliobakia wote, wanyama tunawafuga hawa, wanawapotosha watu kutoka njia hizo, na watu wakawapotofwa kwa maumbile. Lakini sisi tukijua makusudio hasa aliyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kwa maumbile haya tutakuwa ni wenye kunufaika na kufaidi ile elimu Mwenyezi Mungu aliyotupa kuhusu maumbile haya. Kwa hivyo shukrani nyingi sana katika jumuiya hii au katika taasisi hii ya MPF. Mwenyezi Mungu ajalie kila kheri, na hii ni rehema Mwenyezi Mungu tu kupeni ilhamu ya kuweza kuwa fanyeni watu kuwafunza watu elimu ya maumbile ya sayansi, elimu ya sayansi ya nafsi ya malezi. Kwa kweli maumbile Kama alivyosema katibu kwamba watu katika maumbile ya wanadamu kama yale imetaja wamna nas wa dawab, maumbile ya wanadamu haya, mna watu haya wamechukua kiupotofu kabisa, wanawafundisha mapenzi ya jinsia moja watu, wake kwa wake, waume kwa waume, wanawafundisha namna ya kumuasi Mwenyezi Mungu, wanafundisha namna ya kumuasi Mwenyezi, kumkanusha Mwenyezi Mungu katika maumbile haya haya, mpaka kufikia kusema kwamba Mungu hayuko. Lakini sisi tukiwafunza watu kwamba haya maumbile katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kutokana na mafunzo haya tuongokewe na tumwabudu Mwenyezi Mungu ipasavyo, itakuwa tumefanya jambo kubwa. Na kwa hivyo shukrani sana jumuiya hii ya M2F. Nafsi inahitaji kujua haya, kwa sababu wana hawa wanatumia nafsi zetu wakazifanya zikamwasi Mwenyezi Mungu, zikawa amara bisui. Kwa hivi kuzifanya hizi nafsi zikajua ukweli wa mambo, basi ni jihadi kubwa sana ambayo kuwa mmefanya watu wa jumuiya hii. Mwenyezi Mungu awajalie na kheri. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba imekwisha sasa jihadi ndogo, yani baada ya kuwa Uislamu ushagomboa vile miji mbalimbali, ushakuwa na nguvu, ushakuwa imara, ikawa tena watu wanaishi vizuri. Mtume akasema imekwisha jihadi ndogo, iliyobaki jihadi kubwa. Wakamuuliza masahaba, imekwisha ndogo, imebaki kubwa, ni ipi kubwa ya Rasulullah? Akasema jihadi kubwa ni jihadi ya nafsi. Na kweli jihadi ya nafsi ni jihadi kubwa sana. Jihadi ya nafsi ni jihadi ambayo kwamba imemlazimu kila mtu awe ndani ya nafsi, awe mujahid wa hilo. Na alhamdulillah MPF imekusanya mafunzo haya watoto wanaume na wanawake, watu wazima, vijana, watu wa rika zote, kuwapa mafunzo haya ya nafsi. Mwenyezi Mungu ajalie kheri inshallah. Na wanawake ni mahodari sana katika kufuatilia, kutafuta wapi pana upungufu, wapi pana udhaifu, wapi patakapoongozwe, paelekezwe nje au majumbani, nje au majumbani. Na ndio maana Ummi Musa alayhi salam, mamake Musa alayhi salam, yani alipozaliwa Musa, Mwenyezi Mungu akamwambia mnyonyeshe, na ukiogopa mtie kwenye kisanduku, mtie ndani ya bahari, watamuokota watu wa Firaun na watamlea bila kuwa na habari wao. Sasa Nabii Musa na mama yake Nabii Musa akaona roho ngumu, mtoto anauma, so atakuja kumuua hapa, afanye uchunguzi, ampeleleze katika kumtafuti, kufanya utafiti yuko wapi Musa. Alimpeleka mwanamke, yani dada yake Musa. Hakumpeleka mwanamume, hakumpeleka Harun, alimpeleka ukhti Musa. Waqalat ukhti qusihi, mfuatilie, mwambia dada ndugu yake mwanamke, mfuatilie. Fabasurat bihi an junubi wa hum la yash'urun, akamwona kwa mbali na wale wengine wote hawahisi kwamba anatufuatilia mtoto huyu na anataka kumuokoa na Mwenyezi Mungu anataka kumrejesha kwa mamake. Alikuwa ni kazi hiyo imefanywa na mwanamke. Ndio akasema kwamba almar'atu madrasatun, mwanamke ni madrasa. Ukimfunza mwanamke mmoja, allamta sha'ban makarim al-akhlaqi, ndio kama umewafunza taifa zima, umewafundisha tabia nzuri. Kwa Hivyo shukrani sana kwa watu kama watu kwaona wanapewa mafunzo, naamini kwamba matunda yataonekana kwa haraka inshallah. Kwa hivyo nafsi hii almuhimu itengenezwe, nafsi itengenezwe kwa akhlaqi mukhtalifa, akhlaqi za tabia nzuri. Ijue nafsi, ijue wajibu wake, ijue kwamba ina wajibu mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa kuifundisha mafunzo ambayo kwa yameandaliwa katika darasa hii ambayo kwa mnapewa, iweze kujisimamia wenyewe. Mtu ajisimamie mwenyewe na halafu amsimamie mwenzake, amtoe katika shimo la tabia mbaya, ampeleke kwa katika weupe na barabara ya tabia nzuri. Tukiwa na tabia hii, nafsi ikishajua tabia, ikishakuwa na sayansi kama hii ya kimaumbile ya kijamii, basi itakuwa umma, yani itafikisha ujumbe kama nilivyosema kwa umma, vipenyo mbalimbali. Wanawake wataweza kufanya kazi nzuri zaidi na wanaume watafanya kazi nzuri zaidi masokoni na mwinginemo. Na hata viwanja vya mpira wanaume wanaweza kufanya kazi hiyo wakapata makarim akhlaqi, ikafika hadi ifike hadi kwamba ikiwa watu wanacheza mpira, mfika la asri kipenga kilie, watu wache mpira wasali msikitini, wasali pale pale. Kwa kuwa nafsi ishajua kwamba huu mpira tukimaliza mpira wakati la asri haumo tena. Kwa hivi tabia nzuri, akhlaqi hizi ndiyo maumbile na ndiyo sayansi ambayo kwamba itajenga ulimwengu ukawa maisha kama maisha bora hapa duniani, na tuende kando njia ya kupatia maisha bora na mazuri huko akhera tunakokwenda. Nafsi ikijua haki yake, hadhi yake kwa elimu itakayopewa hii, itamheshimu mzazi wake alomzaa, itamheshimu jirani yake, itamheshimu kiongozi wake, itaheshimu taifa lake. Na kwa hivyo itakuwa maisha ni mazuri kwa kupitia mafunzo ya elimu tutakayopata hapa katika taasisi hii ya MPF. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma tazal ummati bi khairi ma waqara saghiruhum kabirahum wa rahima kabiruhum saghirahum. Hautaacha kuwa umati wangu katika kheri, yani utaendelea umati wangu kwa ndani ya kheri muda wa kwamba mdogo anamheshimu mkubwa, anajua wajibu wake, anamheshimu, anampokea, anamsaidia, na kwa mkubwa anamrehemu na kuonea huruma mdogo wake. Mdogo hapa nina mkubwa na mdogo, au ema mkubwa kwa umri au mkubwa wa cheo. Umma huu utakuendelea na kheri kubwa itakapokuwa mkubwa wa cheo anamhurumia mdogo wake kwa cheo, anamtafutia haki zake azipewe, hazikati, hamtilii fitina, na mdogo anatunza hadhi ya mkubwa. Yaani mdogo wa cheo wa kazi anamtunza heshima ya mkubwa wake na anamheshimu kama ipasavyo kumheshimu. Hapo itakuwa maisha yanakwenda vizuri, na Zanzibar yetu hii tutaishi maisha mazuri yanavyotakiwa tuishi Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu alivyotaka. Na tunashukuru kwamba sasa hivi wapo wanafunzi kama tulivyoambiwa 160 wa kike na wa kiume, na kule bara wako 1500 wa kike na wa kiume katika mikoa ya Mtwara na wapi na wapi kama ilivyotajiwa.
Kwa hivyo ni jambo zuri, tunataka muendelee na inshallah kila mmoja wetu hapa yamguse na yamfike mafunzo ambayo kuwa mnazidi kuendelea kuyatoa hapa. Na kwa hivyo hapa sisi mlikuwa mnasaidia serikali na mnasaidia ofisi ya Mufti ambayo kwamba ina wajibu wa kusimamia mambo ya dini ya Kiislamu. Kwa hivyo tunakushukuru sana kwamba wasaidizi wema sisi, na tumekubali mimi kwa ni mshauri wa taasisi hii.
Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar.
Alhamdulillah, la ilaha illa Allah, subhanallah, subhanallah, lillah wa la ilaha illa Allahu akbar, Allah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar.
Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar.
Asante. Na kwa kumalizia, nakutakieni kila la kheri na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuendelee na shughuli yetu hii kwa kiwango ambacho tumekusudia kuifanya. Na leo asubuhi hii ni asubuhi mwema, naamini kwamba malaika kama unavyoona labda baridi ya AC hii, kuna buruda, kuna ubaridi wa mabawa ya malaika ambao kwa wanapepea na hatuwaoni. Kwa hivi kabla ya kusema nafunga, nasema kwamba nimezindua taasisi ya MPF iendelee na ifanye kazi yake hapa Zanzibar kama ilivyokusudia kwanza, na aipe mafanikio Mwenyezi Mungu katika shughuli hii, na tufikie pahala kwamba kila mmoja imemgusa na inamfuata taasisi hii kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.